Jue mambo mawili ambayo yatasababisha mtu kuadhibiwa ndani ya kaburi lake. Anasema Ibn Abbas radhiallahu anhuma, mara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala qabrain, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita katika makaburi mawili, kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innahuma la yu'adhaban, hawa wawili wanaadhibiwa. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama yu'adhabani fi kabirin, hawaadhibiwi kwa mambo makubwa ambayo ni vigumu kujiepusha, bali ni mambo madogo tu. La kwanza akasema, amma hadha fakana la yastatiru min baulihi, kwamba huyu wa kwanza huyu alikuwa hajistiri na mkojo wake, yani zile cheche za mkojo zinampata pata, wengine wanakojoa kwa kusimama. Tunajua hali ilivyo ya watu siku hizi. Kwa hiyo wale ambao hawajihifadhi na mikojo yao, kwanza huyu atapata adhabu ndani ya kaburi. Wa amma al-akhar, na huyu wa pili, fakana yamshi bin namima, huyu alikuwa akieneza eneza fitna, akitembea akienda kupeleka umbea huku na kule, akitoka hapa akipeleka pale umbea wa huku akipeleka huku. Kwa hiyo mtu huyu naye ataadhibiwa katika kaburi lake.